Mwali we, mwali we, mwali umekuwa. Mwali we, mwali we, mwali umekuwa.
Mama mdogo ulivyorudi.
Kuna nini?
Yaani hapa nina ubao. Nina ubao tumbo tu limenywea.
Kwa hiyo hilo tumbo lako kama lina ubao, si uchukue huo ubao uchochee kuni upike, eh? Alafu isitoshe, wewe si mtoto wa kike. Mtoto wa kike lake jiko. Sasa wewe kilichokulaza hapo ni nini? Si upike jikoni. Kwa hiyo unanitegemea mimi huko nitoke kwenye mahangaiko yangu nishavurugwa, niingie tena jikoni nikupikie. Hivyo una akili wewe? Jiongeze bwana. Tena usije ukaniitaita kwa vitu kama hivyo.
Mama mdogo. Samahani lakini, samahani. Lakini wewe si unaniambia nisifanye kazi yote humu ndani. Mwali hatakiwi ufanye kazi yote. Sasa maana gani kuniambia hivyo? Na ile siku tu nimesubutu tu kuchukua maharage kubandika, wewe ndo wa kwanza kuja kunifokea. Sasa mbona mnanifanyia hivyo lakini mbona mnanitesa sasa kwenye wali huu?
Ah. Okay. Mwali, mwali, mwali. Ah. Mwasiti, hayo mazoea ya kunipiga makalio yameanza lini? Eh?
Ah, mama mdogo. Ina maana hujavaa chupi?
We. Iko kimdomo chako iko kama chuchungi. Kuanza kukaguana kaguana maungoni yawe mwanzo na mwisho. Mwasiti, nitakuvuruga. Nitaharibu hiyo sura yako nakwambia. Wewe nizoee hivyo hivyo. Yaani wewe endelea kunipanda kichwani. Mwasiti, nitakuonesha adabu.
Mama mdogo jamani, mimi sikuzoei. Nashangaa. Hujavaa chupi, ni gauni tu limekaa kwenye mwili. Chupi hakuna. Ni tabia gani lakini mama mdogo hii?
We Mwasiti wewe. Wewe umekuwa mwalimu siku hizi? Eh? Sina kuuliza.
Ah ah.
Umekuwa mwalimu?
Sijasema kama mwalimu, lakini nakukumbusha mama mdogo. Ndio nini hivi? Wewe ni mwanamke wa mtu, kwa nini unakuwa hivyo? Sio vizuri kabisa. Yaani mama mdogo unajidhalilisha huko nje. Wewe ni mwanamke wa mtu. Na hilo hilo swala la chupi hilo limezungumziwa leo na mama mdogo mwana.
Okay. Kwa hiyo kama limezungumziwa mimi nifanyaje? Eh? Nilichukue, niliweke jikoni, nilipike, nikupe ule. Au?
Ah, mimi sijasema hivyo.
Ila
Ila hilo swala la chupi limezungumziwa kwa pande mbili. Kwanza, ukiwa na mumeo hatakiwi kuvaa chupi. Pili, utapotoka huko nje ndio unatakiwa uvae chupi. Sasa nakushangaa wewe hujavaa chupi, ni tabia gani lakini? Lazima ujiheshimu, wewe ni mwanamke wa mtu.
wewe mtoto, hiki kidomo chako hiki naona unavuka mipaka eh? Eh? Kwa hiyo siku hizi baada ya kuwa mwali wewe ndio umekuwa kungwi sasa. Unataka kunifundisha nini nifanye, nini nisifanye, kipi niache, kipi nishike. Au una maana gani? Wewe Mwasiti, wewe mtoto wewe, sura imekukomaa tafikiri sponge la magaga wewe.
Jamani mama mdogo, usiniseme bwana hivyo. Mimi nakueleza na kukumbusha kama umesahau mama mdogo basi jirudi.
Na ndio maana nasikia muda wote huku maugomvi ugomvi na mume wako. Swala hilo la kuvaa chupi. Kwa nini unamfanyia hivyo lakini mume wako?
Kwa hiyo usitaki kuniambia mpo serious kuhusu mambo ya mimi na mume wangu kiasi hivyo. Yaani juzi tu hapa nimetoka kubishana na dada mwana. Kumbe wewe ndo unayempelekea hayo maneno eh? Eh? Kwa hiyo ndani kwangu mmekaa kunichunguza tu, lakini sio kwenye mambo yenu ya waliwali, si ndio? Nyinyi ni ndugu au laana?
Ha.
Ehe.
Yaani kwa hiyo si malana, sisi laana. Eh? Kwa hiyo unapomfanyia mume wako mimi nisimwambie mdogo mwana. Lazima nimwambie, nimfikishe yule mkubwa, lazima akukalishe chini ujue.
Wewe mtoto. Wewe mtoto wewe. Ukome. Tena ukome, ukome, ukome. Usitaki mimi kunipanda kichwani. Hapa nilipo nimevurugwa kishenzi, yani nimevurugwa kinoma noma. Alafu usitaki kuniharibia siku yangu. Yaani nilipotoka siku yangu imekuwa mbaya. Na kuja hapa ndani napo siku yangu inataka kuwa mbaya.
Jamani. Lakini sina mwambia ukweli jamani. Kwani mimi ninakosa gani hapa? Si nimemwelekeza tu kwamba usivae chupi, uvae chupi unapotoka nje. Sasa mimi nimekosa gani jamani? Mbona anapenda kunionea lakini mwali mbona wewe unanionea lakini mbona hata nitoke huko nje tu mchezo niondoke zangu.
Mbona kama upolesi? Vipi? Unaenda wapi? Maana yake sio wakimwemuiko.
Mguu unavyoona huu hapa maisha kweli mtani kwako ujue.
Maskani kwangu. Wewe na maskani kwangu wewe nilikuonya nini wewe? Eh? Nilikwambia iwe mwanzo na mwisho kwenda nyumbani kwangu. Naona bado miguu yako inatekenya sana kwenda kwangu eh? Haya, umesahau kipi pale kwangu? Maana yake kama kukuonya nishakuonya, achana na yule binti yangu jamani. Ndo kwanza yuko mwali, muache atoke kwenye wali wake. Haya, hiyo mikanyagio yako kwenda huko vipi? Eh? Alafu wewe yaya una mazoea naye gani? Na ulikopo unamwambia nini? Hauna majibu au?
Sikia dada yake, sawa, tusianze kutibwana tibwana hapa maisha ya road, si unajua? Alafu mimi nitaka kusichambage umbea, alafu mimi siongeage maneno namna gani vipi? Sasa sikiliza. Mimi yani nilipopata habari, kwa habari nzima naipeleka vile vile, kitu kimenyoka kitu lula. Si unajua? Sipindishi pindishi kona. Kwa hiyo hapa mzako unaona mazingira, mimi naenda kumwelekeza mwanao kilichotokea leo nini, nilichoona leo kimefanyika vipi. Unajua maisha ya kweli.
Unavyojiangalia juu mpaka chini, nani atakuamini ukienda kumwambia? Kwa jinsi muonekano wako unavyoonekana hohehahe, nani atakuamini? Nisikilize, nilishakuonya, acha kufuatilia mambo yangu. Naona kabisa unaenda kunipekenyua pekenyua eh? Kitu ulichokiona hapa naomba nyumbani kisifike.
Ah, kwa hiyo inaonekanika wewe unaogopa, unaandafia maana siri zako ninazo. Si unajua? Na mimi wasiti mimi mwanangu sana. Kwa hiyo siwezi nikamkataa mwanangu. Si unajua mimi naenda kumwelekeza maisha ya natural jinsi alivyo mpaka alivyokuwepo.
Hata mme wako wewe yule unayekaa naye pale, maisha yako lazima nimuelekeze kila kitu naturally kilichotokea leo. Unajua.
Wewe na sura yako hiyo, yani unajua nikikupigia kelele za mwizi tu hata dakika 0 uchukue. Yani utapigwa mawe wewe hadi dunia yenyewe itashangaa. Sasa endelea kunifuatilia nakwambia. Endelea hivyo hivyo. Alafu kingine, we una mazoea gani na Yaya wewe?
Alafu usichokijua kitu kimoja, mi haya mwanangu sana, shida yake. Yaani shida yake, shida yangu mimi, shida yangu mimi, shida yake. Unajua. Na haya
Kwanza ishie hapo hapo. Hapo kwenye urafiki nikwambie tu, wewe na Yaya hamuendani hata kidogo. Nashangaa hata huyo Yaya kuwa na urafiki na muuni kama wewe. Alafu sio muuni, maana yake nikikuita jina la muuni nitakuwa nimekupa jina kubwa sana. Wewe ni mselamavi. Tena ukipita tu unanuka. Alafu wauni au wanaojiita wauni hawanaga itikeli kama zako na hawanaga umbea. Sasa wewe jambo umeliona tu sasa hivi huna kaba, unataka ukaliseme. Wewe ni muuni kweli? Wewe ni mselamavi, muone kule sura mbovu.
au sio? Yaani unaongea mazingira yako yote unachamba umbea nini unalopoka, si unajua? Unaogopa mimi siri yako wewe yani nisifichue siri yako wewe kwa haya. Na mwenyewe hata yeye ninapokutana naye maisha ya kweli, si unajua? Anaogopa mimi nisichambe umbea, siri zake nikupe wewe, akili kichwani kwako.
Oh yeah. It's your boy Dar es Salaam. Niko na Hemitola. Mwali we, mwali we,
Atajua mwenyewe bwana. Yaani liwalo na liwe. Aseme asiseme atajua mwenyewe.
waheshimu wakubwa, pate kuolewa. Mwali wa Kizaramo, mwali ujifunze. Mwali wa Kimakonde, mwali ujifunze. Mwali wa Uchagani, mwali ujifunze.
Ashakuwa ngondo hii. Fanyaje mimi? Samahani kwa kuchelewesha mpenzi wangu.
Bila samani. Lakini haya, kumbe wana mazoea na wauni. Eh? Alafu muda wote ulikopo unaongea nini huko?
Ah, yule mimi mwanangu. Alafu ninavyokuambia mwanangu sio mwanangu kidogo. Yaani mwanangu sana. Umeona bwana. Hapa yenyewe nitaka nimkunjie kwa sababu yako. Sema kwa kuwa ulitoa go ahead niende nikamsikilize. Ndio nimemsikiliza.
Haya sawa. Lakini nimeshangaa. Yaani wewe kuwa na mazoea na muuni mchafu kama yule. Eh? Ah, tena mselamavi anaonekana. Yaya, isije nyuma ya panzia ninavyokujua mimi kumbe hauko hivyo.
Hamna anaitwa kuja kutokea. Afu ule pale ule mbona sio mselamavi kama unavyofikiria wewe? Sema kwa kuwa hujamzoea na hujakaa naye ndio maana unamuona mselamavi. Ila ule pale ule msela safi sasa sio mselamavi. Unajua afu ule mimi mwanangu na mchongo kaja kunielekeza hapa masuala ya viwanja. Unajua mwenyewe dalali mmeo.
Kwa hiyo ndio ile kaja kunielekeza hapa, baadaye tukaupiga.
Basi sawa. Acha tu mimi niwahi, maanake naona muda ushaenda, huyo boya nyumbani asije kuwa amerudi alafu akanikosa.
Akaona unaniambia nikuache uende mwenyewe?
Naona tu kama niende tu mwenyewe.
Afika.
Nitafika bwana.
Bilia chunga mzigo wako, afu mwenyewe unaona jinsi ulivyo asije akakuitaita huko.
Acha maneno yako.
Ah, maneno yangu hivyo wapi, hivyo kawaida kwa mwanaume.
Wivu bwana, kwa heri.
Haya poa. Tawasiliana basi. Eh? Kila kitu nitakikosa. Da! Sema sikiliza. Kuwa jasiri haya. Kuwa jasiri. Kuwa jasiri, huu ndo muda wa kucheza mechi za kiutu uzima. Kwa kuwa wote wananipenda, ndo muda wa kupanga mkakati na timetable nzuri kabisa wakati.
So why you always halfway in? Halfway